I need to have our morning conversation. It was a horror story listening to Mwalimu and listening to you and reading your comments on social media on your diet in school. Let me ask you, do those things still continue?
I don't know.
Do you know you can sue your old school now?
Eh?
You know you can sue them?
Kweli?
Surely.
Hai, unataka tujae si wote Jogoo House? Ilifanyika, ilifanyika.
Me, what shocks me is that you could actually taste the kerosene, the paraffin.
Hamkuwahi kuwekewa?
No.
Ndio nakwambia hii mambo ya 16 round hakunaga tu, zilishiaga huko.
Okay, let me ask you a question. If your child is in school, do you go and inquire about their diet?
Za Nairobi. Up country unakuwa juu, unakuwaga military camp, military. Back then it was military. I don't know about today. Nyinyi mlikuwa na menu?
Why couldn't you Why couldn't you complain to your parents?
How?
So you go paraffin,
Ai. Ai.
Weevils.
Wewe. Wewe umetoka dunia gani wewe? Kwanza hizo makabeji zilikuwa zinakatanishwa. Hiyo pa cabbage ilikuwa inaitwa inakuja kibingiria, ikifika hapa inapigwa na kipanga tata mara nne. Hiyo unapewa ki cabbage na kama masikio ya elephant hapo, ukiendaga na kiwaru moja. Uende ukichukua matunda hapo iko na kinyu. Eh?
Kihunyo.
Eh. Ukisonga mbele. Na unajua kama wewe ni form 1 uangukiwe mono. Mono, unajua vile the serving is very fast. Huyo jamaa ana serve na ana time. Anachukua kasahani hivi, anachota hivi ka ugali, before ka ugali kamoto, ashaeka cabbage na unaweza angukiwa na kinyama. Eh? Na wewe ni form 1, unajua unafaa kukimbia sana. Juu watu wako kwa line. Mono, mono form 1 ametoa meno wapi ya kutafuna nyama? Eh? It was
So let me ask you a question. This is what I don't get.
I don't get it.
The fact that you could actually taste the paraffin is what is disturbing me. And why couldn't you complain?
By the way, ulikuwa unaikula mpaka unaizoea. Kwanza hiyo githeri ya saa 7. Unaona ndio inameremeta.
Okay, and do you check on your child's diet nowadays?
Mi nataka kujua kama hiyo paraffin ndio imeni affect up to today. Ni siwezi kuwa mtu wa 16 round hivyo. Ilitu affect.
Wewe una 16 rounds.
Itoke wapi? Hiyo moja.
Ebu give me a call. Let's talk about your school diet. Why couldn't you complain? Does it go on today?
Ai, wewe, hayo una complainia mama yako chakula ni mbaya.
07, yes.
Ulipelekwa huko kusoma ama mambo ya kukula, you know? You saw also our parents also ndio wengine.
0711046105 is my number. Give me a call.
Ati umefukuzwa shule because you are complaining about food. Mama yako atatoka sokoni amejifunga leso akurudishe huko mbio sana. Uende usome.
Our Classic105Kenya or at It's Maina Kageni. Hashtag is Maina and King'ang'i. Or hit me up on my fan page on Facebook. Why couldn't you complain?
I think we should We should be paid for hardship allowance.
Why are you eating weevils? and Caterpillars and paraffin in your food?
Hata
You, when you think about it now, does it make sense?
It doesn't. Hata wale walikuwa wanakula special diet. Ki cabbage hapo, ki lazy cabbage na mchele ingine inakaa ugali. What do you eat by the way nowadays? Watu wa special diet? Watu wa Girl Guide.
What was your school diet like? Ebu, let's talk about that. What is it that these kids are being given that was not there before? When you were growing up, what did you eat in school? What was your school diet like? Na hukugonjeka? Hey. King'ang'i is if he survived this guy, we can eat anything. Hata anaweza kula hii mawe na cardboard na hata kufa. What was your school diet like? I want us to go down memory lane. Give me a call on 0711046105. Let's talk about your school diet. Jennifer Kanyeri said food at government schools was pathetic. Most of the time it used to have weevils, at times having paraffin taste. It's only the pocket money which used to save some of us. We could buy bread and other snacks in the canteen. Others would have died. Moses Young saying neema ya Mungu huko was a hell. Githeri, ugali, cabbages ilikuwa inakaa kama za jela.
So let me ask you, did your parents know what you were going through? Hey. Patience Wanjiru saying, before adjusting to the menu, nilipitia mengi yaki. But the best days were for rice, beans and spinach. Anjenga is saying, school diet was anything goes as long as you put something in your stomach. There was no one to complain to about the unbalanced diet. Because this to me are horror stories. Hello.
Hello, morning, morning, morning.
Good morning.
How are you doing?
I'm fine, thank you.
I'm also doing great. Salimia mwalimu hapo sana.
Ako poa kabisa.
Hata mwalimu ndiye anatupatia points, anatuambia venye walikuwa wanapika hii chakula, wanasema ilikuwa
Wewe mulikuwa mnakula nini nyinyi?
We, ilikuwa githeri lakini it had this top layer. I think mwalimu can tell you about the top layer. Huh?
Top layer is what?
Top layer ni inakaa mafuta na iko na weevils. Huh?
Kiangai.
Ikikuwa bosha, huh? So hiyo ndio ilikuwa the top layer, but in our instance the food used to taste more like it had more paraffin than the food itself. Huh?
You could actually taste the kerosene.
Yes. Wanaeka kidogo ili sisi wanaume tukue na the libido irudi chini kidogo.
Yes.
So alikuwa anasema wanaweka kidogo ili control our libido isipite sana.
But let me ask you a question.
Yeah.
You could actually taste the kerosene in the food.
Yes. Very clear.
Guy. Guy.
Very clearly. Na hata wanaficha.
Me, I think you can sue them now.
Yeah, we can. Lakini sasa unajua, at that time it's the kind of things mnaambiwa mnaanza kucheka, huh? Your kids, you don't understand the implications of what kenye mnaelezwa or even what you're being fed on.
Yeah.
But right now sasa ndio unakaanga chini unajiuliza, by the way, mbona walikuwa wanatufanyia hivyo? Huh? And actually I went to a very good national school. Huh? Lakini nakwambia chakula huko was just something else. It's not the kind of thing that hata right now I don't think even naweza kubali my kids wakule that kind of food.
Okay.
Yeah.
Thank you very much, Asante. Hold on. You could actually taste the kerosene. No, seriously. You could actually taste the kerosene. What is astonishing is you never complain to anyone. And do you know what your child eats in school nowadays? Because now we've had quite a number of schools shut down. Have you thought about it? Ama, what happens in school just happens in school. Governor Kahu, good morning, saying kerosene was highly consumed by boys, and particularly in boys' schools. Its essence was to suppress sexual arousal. Yani usikuwe na joto jingi mwilini, usiharibike uharibu wengine.
Unasikia vile senior chief Koinange, Kigumo Mbedera na Machakos Boys wamenyamaza.
Why didn't you complain? I mean, can you imagine eating food where you can literally taste the paraffin?
We, kwanza kukiwa debate Saturday. Ilikuwa inahitajwa hiyo ya entertainment.
And then why would you eat weevils? Seriously, you don't say you are committing suicide.
Unajua ulikuwa unazitoa mpaka unachoka, unamalizia tu, unavaa kuzitafuna ukiendaga kuna time.
Guy. Why couldn't you complain?
Unajua kuna siku President Moi alikuja Machakos. Eh? Eh? Machakos Girls wakaulizwa wanataka nini? Wakasema wanataka basi. Eh? Wakapewa basi. Alikuwa ameenda kufanya nini? Mmomonyoko wa udongo ile Ile siku aliumia kidole.
Kujenga gabions.
Eh. Na wajua ziko mbali na Kaiye Machakos Boys na Machakos Girls. Akipanda hivyo hapo miwani akienda, Machakos Boys wakafunga njia pia. Wakaulizwa, na mnataka nini? Wakasema chapati. Senzi wakaletewa chapati. Kwa mathendu masaku hapa.
My
Chapati, unakula chapati.
Why couldn't you complain? And then you as a parent, do you check on what your child eats in school?
Watu wa ngoma.
Do you go and interrogate the kind of diet your child is having in school?
Unacheza. Kwanza uji ingine ulikuwa unaona hapa, hii ni nini sasa? Chai unaona, chai wanapima maziwa. Ya nylon, ilikuwa inaitwa chai ya nylon.
Victor Koma is saying, We even used to have meals. Unaona sweat from the cook ikiteremka na ikiangukia chakula and we still ate it.
Na saa hiyo hakuna maziwa, tuko na ng'ombe za shule ambazo mnalisha vizuri.
Me, mommy, I think I would have died.
Hai?
What is your story? Hello.
Good morning, Mr. Maina.
Good morning to you.
How are you?
I'm fine.
Sasa Maina, wewe unaongea. Wewe Maina, kwani shule yenu hamkuwekewa paraffin?
No.
Why? It was like the high school standard.
What do you mean high school standard? Where?
Everywhere in Kenya.
Well,
Maina, kwani ulisoma?
Me, I never had.
Oh, wewe lakini ulisoma group of schools.
So why?
Maina, you had a menu.
Yes.
We did not have a menu because Monday to Wednesday ilikuwa ni githeri ambayo iko na paraffin. Alafu kuna ugali Thursday. And then ugali with some just chopped up sukuma wiki. Alafu na tunyama inarushwa moja hapa na ingine huko Mount Kenya. Alafu mnawekewa mchele and beans Friday. Weekend I think ni kusurvive because we rarely ate on the weekend. Utakula huko kwa canteen.
So let me ask you.
Ulienda kusoma.
So let me ask you a question.
Yes.
Why weren't you eating on weekends?
Because the food, it was sometimes cooked, sometimes haipikwi, and also in the weekend you have flexibility to go out of the school to eat.
So you could taste the paraffin. Why couldn't you complain?
Because ilikuwa inasemekana it was to suppress some sexual something. Or there was a myth around that paraffin. But we tested it, we complained, but nothing was done. So that means the management ilikuwa inajua. And tukisikiza shule zingine it's done. So we thought it is some ingredient kwa githeri.
Did you ever eat weevils?
Of course, Maina. Weevil, kwani weevil ni kitu ya kucomplain?
Hey.
Oh, hebu ambia King'ang'i akwambie because wewe Maina, because I think shule yenu you had a menu.
Huyu alikuwa Laiser Hill.
Oh, King'ang'i huyu alikuwa Laiser Hill.
Yes.
They have a menu.
They had
They have a menu for breakfast and lunch and dinner.
Yes, approved by the parents.
Approved by the parents, and they eating broccoli and everything.
Hawakuwa nakula muthokoi hawa.
Sisi mkate na Blue Band tumekula tukitoka shule.
Hey, okay.
Good day, Maina.
Good day. So let me ask you a question, and I've got another question for schools. Why don't they clean their toilets? Because I'm being told here the toilets were a mess.
It was chaos.
So why didn't schools clean their toilets?
Oh, choo zenyu ndio nakuuliza zilikuwa za kuflash?
Yes.
Unajua zile za kudrop? Unajuaga zile za kubalance?
Of course, who doesn't know a long drop?
Yeah.
Not that I've used one.
Wachana na sisi Maina, because tukianza kuongea vitu sasa umeingilia mambo ya choo sasa.
No, seriously.
Na hatujamalizana na hii.
Why was school torturous? Why couldn't schools clean their toilets? Just keep hygiene.
Who's supposed to clean?
Let me ask you. Your parents never used to come and visit that school and see the condition that school is in?
They used to come.
And?
Siku ya mwisho kukuchukua. Na pia unafaa ujue pia sisi wote tulikuwa na shida, umaskini kila mtu, even huko unaenda wengine umaskini ndio mingi kuliko iko hapa shule. So really hapa ni kuvumiliana hapa. Na usituletee shida because wewe huwezi sumbua watu peke yako. As a single person you cannot bring a problem. Na mwalimu ukiona ile kiboko ako nayo ni kama analisha ng'ombe.
And then you're beaten on top of that. What kind of life is this?
Tulikuwa tunapigwa.
If you're a school head, I want to hear from you. What is it about schools not washing their toilets? Is it a form of punishment to the students?
Nani anafaa kusafisha hiyo choo?
Kwani there are no workers in the school?
Ah, I workers. Wah! Workers.
What is your story? Purity Ngethe, you're saying, you know, the toilets were a different thing. You had to remove your sweater before you enter. Why? Hey.
But did you have to remove your sweater?
Unafikiri unaenda pale kuchukua advertisement ya cologne ama? Wewe unajua ile harufu unatoka na hapo.
Why weren't schools cleaning their toilets? That's the thing I can't understand.
Can you clean a school ya boys 1000?
So what? They just stay like that? Yeah, ma.
Kwanza hizo inzi, sijaiona inzi nono kama hizo. Back then. Inzi inaweza kupiga kofi.
Oh my God.
Yapita tu.
And did your parents ever see those toilets?
I have no idea. Walikuwa wanaenda huko kweli? Walikuwa wanafika staff room. How did he perform? And mwalimu, unasikia wakisema, na mzazi, huyu kijana wako amekuwa na shida. Kuna vitu atuele, kuna kitindo ako nayo, kuna company, very bad company ako nayo. Sasa wakianza kuongea hivyo, ataanza saa ngapi kuangalia unavaa socks zimetoboka? Accusation. First of all, your mother, your parent has not finished paying school fees. Akwanza apitie huko kwa bazaar. Mzazi, unamaliza hii lini?
Governor Kahu, you're saying ukikosa kutoa sweta ulikuwa unanuka choo the whole day. My question is, okay, do schools still not wash their toilets?
I guess that was then.
Because then, What's our education PS called?
Machogu.
Machogu. You need to go send your people to these schools, and especially the toilets. No wonder kids are getting sick. Just because you ate weevils then make it okay?
Oh, waambie Belio Kipsang, that's the PS. Huyo ni mkali, mwambie atume circular uone.
Hey, ma. Hello.
Hi, Maina, good morning.
Good morning.
Yeah, so about the issue that ume raise, wazazi wengi, a huge number ni illiterates and semi-illiterates. And then a huge number pia wanaogopa sana walimu. Nimepitia the same thing na my son. So kuna hii shule ilikuwa inalazimisha ati lazima mtoto akule shule. Na this is a public school. And wanalazimisha mtoto akule shule, na mimi nawaambia mimi sitaki mtoto wangu akule shule, I can cater for every meal.
Yeah.
Unajua the rest of the parents hawakuniunga mkono kwa sababu hiyo ni right ya mtoto wangu. Mimi najua nataka akule chakula yenye mimi nampatia. Mbona unanilazimisha nipatie mtoto pesa na chakula ati akule kwa shule lazima? So wazazi wengi hawajui rights zao.
Yeah.
Alafu ni waoga, wazazi wanaogopa walimu, they see them as gods. Mi hata sijui ni kwa nini. They don't have that voice ku raise sauti yao na kusema this is wrong, this is right.
By the way, you know, that is a very good point.
Wanaogopa.
Why do parents fear teachers?
Parents wanaona walimu ni kama Mungu, small gods. I don't understand why. Hiyo kitu hata imenishinda sana, inafaa kuraisiwa, iongelelewe. Mbona wazazi wanaogopa walimu sana mpaka watoto wenu wananyanyaswa, hamtaki kuongea? Yaani mzazi, mwalimu akisema kitu, that's final, yeye ndo amesema na ni hivyo na ni hivyo na ndio itakaa. So wazazi wengi hawajui rights zao, hawajui kuongea, sijui wanaogopa nini. I don't understand.
Wow.
Good day, Maina.
Good day, my darling. That is another question. Why do parents fear teachers? And by the way, I've been sent screenshots of those WhatsApp groups where you are in as a parent, and your many parents, and there are teachers who talk like a toilet there. Kwani ni nini? Seriously, kwani ni nini? Unaogopa nini? You're the parent, you're the one who's paying the school fees, you're the boss. Ama, why do parents fear teachers? Mnaogopa nani? Na wewe ndio unalipa fees? That's what I don't get. And then these toilets, I actually, hey. Yani, I cannot even believe the tweets I'm getting here because by God, then that means you guys, you went through hell. Broly Brenda, good morning. So in these days, the head teachers decides watoto wote wanyoe nywele, and my daughter was shaved without my consent. I've never been so angry, but my mom told me to let it go, but I've never let it go because why do that because of another student? Yeah. We need to talk about this relationship between parents and teachers because evidently it is a very abusive marriage.
Jennifer Kanyi saying, as a parent, if you dare complain about something not going well at school, that's the beginning of your child's mistreatment. Eric Mulyuki, good morning. Saying kuosha choo and all other cleaning was done by students. Guy, toilets kulikuanga na list ya wanafunzi wa kuosha, inaoshwa jioni, and by the time ifike the other jioni, choo inakaa haijawahi oshwa for a week. What the hell did you go through growing up? Hello.
Good morning. How are you?
I'm fine, thank you.
Asante, it's my first time to come through.
Welcome to Classic 105.
Nauliza ni nani anaosha toilets? Toilets, King'ang'i, it's better even nowadays. Watoto wako na viatu.
Hey.
So, yeah, wakati ule there were no shoes.
Hey.
Na wale walikuwa naosha ni wale noise makers, wale wamechelewa, wamefanya makosa makosa, wanapewa punishment.
Na hawana viatu.
Hawana viatu. Unaenda unatafuta matawi, not matawi, miti ile iko na branches imekauka. Unasimama kwa mlango ndio uweze kuondoa hiyo uchafu ukimwaga maji mpaka ing'are. So you can imagine.
Oh my God. And you survived.
Yeah.
Hey.
Yeah. So you can imagine. Huh?
We?
Alafu hii story na wazazi kuogopa walimu, si ati walimu wanaogopa, wazazi hawaogopi walimu. Ni ile wanaogopa watoto wao wakileta, wakiongea hata ukweli. Unajua walimu now they are not that, si watu wazuri vile. Mtoto wako anaonewa, watasema mzazi wako ni mjuaji. Mtoto wako anaachwa hata bila labda saa ingine hata kupewa, hata angaliliwa kimasomo vizuri. So unapata mzazi unanyamaza vitu mingi, lakini si ati ni kuogopa.
Ni kunyamaza tu.
Ni kunyamaza kwa sababu at the end of the day mtoto wako ataumizwa.
Okay.
Hata kama si kuchapwa kisiri tu, ni ile mtoto wako mafunzo hatapata masomo ya ku, yeah?
Okay. All right, thank you very much, my dear. Oh my God, without shoes. Yenyewe, if you went through that, nothing can kill you.